Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amehutubia taifa hivi leo baada ya mwaka mmoja tangu kisa cha kwanza cha virusi vya korona kuripotiwa nchini humo. Hotuba ya Rais Kenyatta inajiri wakati ambapo Kenya inapitia wimbi la tatu la maambukizi ya COVID-19 huku hospitali zikiwa zinaelemewa na idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19. Hubbah Abdi yuko tayari kabisa kutuarifu kutoka Nairobi.
Na hii mambo ya mikutano kutoka leo tumesema yamezimwa.
Rais Kenyatta amepiga marufuku mikutano ya kisiasa iliyokuwa imeshika kasi nchini hapa kwa muda wa mwezi mmoja. Hii ni baada ya maambukizi ya virusi vya korona kuongezeka. Rais Kenyatta ameonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kuhatarisha maisha ya Wakenya na watakaokiuka kukabiliwa na sheria. Kabla ya marufuku hii kutolewa, siasa za mwaka 2022 na kampeni za kupigia debe ripoti ya BBI ilikuwa imeshika kasi nchini. Baadhi ya Wakenya walikuwa na matumaini kuwa rais angeondoa marufuku ya kutotoka nje, lakini kinyume na matarajio, muda wa kafyu umeongezwa kwa muda wa siku 60 huku kukiwa na hofu ya wimbi la tatu la maambukizi.
Wa siku 30, 30 days tumefunga, na hiyo ina apply kutoka kwangu kama rais mpaka kwa MCA kule chini na yeyote, na tumetoa hiyo kama amri na tumekubaliana na wenzangu hapa ya kwamba yule ambaye atadhubutu kuvunja hiyo sheria, awe ni nani ama ni nani, ndio nasema mpaka mimi mwenyewe, awe ni nani ama ni nani, atashughulikiwa kulingana na sheria za taifa letu la Kenya.
Aidha, Rais Kenyatta ameeleza kuwa uchumi wa Kenya unatarajiwa kuimarika kwa asilimia 7 mwaka huu kutokana na mikakati iliyowekwa mwaka jana ya kukabili janga la COVID-19, japo ameeleza kuwa taifa limepoteza bilioni 500 tangu kufungwa kwa nchi.
Twataka kufufua uchumi wetu, na ndio tuwasema hatutaki kuguza sana sana mambo ambayo itahusu uchumi na maisha ya watu, lakini tunataka wenzetu tuwe tuko macho.
Na baadhi za nchi zikisimamisha matumizi ya chanjo ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ya AstraZeneca kutokana na madhara yake kwa watu waliopigwa chanjo hiyo. Rais Kenyatta amewahakikishia Wakenya kuwa chanjo ni salama kwani ilifanyiwa utafiti kabla ya kuanza kutolewa. Hotuba ya rais inajiri wakati ambapo watu 750 wamepatikana na virusi vya korona baada ya sampuli 6264 kupimwa katika saa 24 zilizopita. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo kutoka hapo Nairobi.